Nimewaita hapa kwa jambo kubwa moja. La kwanza, kutoa taarifa ya uwepo wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mkutano mkuu huu utafanyika hapa Dodoma tarehe 18 na tarehe 19 ya mwezi huu wa Januari 2025. La pili ni kwamba mkutano huu kama mnavyojua, mkutano mkuu unaandaliwa na vikao vya awali ambavyo ni kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa vitafanyika tarehe 16 kama sehemu ya maandalizi ya mkutano mkuu wa CCM tarehe 18 na tarehe 19. Ajenda kuu za mkutano huu mkuu wa taifa, la kwanza ni kufanya uchaguzi wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara. Kama mnavyojua kwamba nafasi hii ipo wazi baada ya Abdulrahman Kinana kuomba kupumzika. Kwa hiyo mkutano mkuu huu tutautumia kujaza nafasi hiyo iliyo wazi. Ajenda ya pili itakuwa ni kupokea kazi za chama katika kipindi cha 2022 na 2025. Kwa hiyo mkutano mkuu utapokea kazi za chama zilizofanyika katika kipindi hiki baada ya uchaguzi ndani ya chama 2022 mpaka tulipo sasa 2025. Ajenda ya tatu itakuwa ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, kwa maana kazi zilizofanywa na serikali zetu mbili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutapokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo hizo ndo ajenda tatu. Lakini pia nimeeleza tarehe ya kufanyika kwa mkutano mkuu. Nitumie nafasi hii kusema kwamba kumekuwa na speculation. Unaona na vichwa vya habari kwamba CCM huko ni patashika, wafuatao watajwa kurithi nafasi ya Kinana. Nani kati ya hawa atarithi nafasi ya Kinana? Wengine wanaenda mbali, wafuatao wajitokeza kurithi nafasi ya Kinana. Kwa hiyo kila mmoja anaandika anavyotaka. Sasa naomba niseme yafuatayo. La kwanza, nafasi ya makamu mwenyekiti haigombewi. Haigombewi, haujazi fomu. Kwa hiyo unaposema ni kinyang'anyiro, sasa nitakushangaa kinyang'anyiro cha nini kwa nafasi ambayo haigombewi, nafasi ambayo hujazi fomu, kinyang'anyiro hicho kinatoka wapi? Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwamba tutampata makamu mwenyekiti wa CCM Bara baada ya mapendekezo ya kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa. Ndio tutapata jina la anayejaza nafasi hiyo, litawasilishwa katika mkutano mkuu, na hapo ndio zitapigwa kura za ndio na hapana katika kumpata makamu mwenyekiti. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakibashiri na kupiga ramli, sasa muda huo haupo. Huo ndo utaratibu wa kumpata makamu mwenyekiti, unapendekezwa. Inawezekana miongoni mwenu tuna makamu mwenyekiti wa bara humu humu mlipo, kwa hiyo unaweza ukapendekezwa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru tena na niwaombe Vyombo vya habari, basi tushirikiane kuelekea katika mkutano mkuu huu maalum utakaofanyika tarehe 18 tarehe 19, na maandalizi yote yamekwisha kufanyika. Tunaendelea, maandalizi yanasimamiwa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, na jana alikuwa na kikao cha kamati tendaji kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika. Kwa hiyo tunajiandaa kuwapokea wajumbe, wale wajumbe wote ambao ni wa mkutano mkuu. Karibuni sana Dodoma. Sisi tunaendelea na maandalizi, na wale waalikwa wote watajulishwa, na nyie waandishi wa habari karibuni sana katika mkutano wetu huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma. Kwa hiyo kamati kuu ndio kikao mchakato unapoanzia, na mwenyekiti wa kikao wanatajwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, makamu wa mwenyekiti ambaye anatoka Zanzibar, ambaye ni rais wa Zanzibar, na wajumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo mchakato unaanzia hapo wa kupata hilo jina na hatimaye kupeleka halmashauri kuu na halmashauri kuu kupeleka katika mkutano mkuu. Uhondo, nashukuru kwamba umeeleza kwamba kuna vigogo wengi wanafaa. Kwa hiyo chama hiki ni kikubwa, chama hiki kina viongozi wengi wazuri. Kwa hiyo kwa kuthibitisha hilo, basi inatoa nafasi kwa kamati kuu kuweza kuja na makamu mwenyekiti bara ambaye anafaa, kwa sababu wewe umesema kwamba CCM ina viongozi wengi, lakini hatukuwa na ukimya. Hiki chama kinaongozwa na katiba, chama hichi kina utaratibu wake. Umefika muda mwafaka wa kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti. Sisi ni chama kikubwa, hatuwezi kwenda na hisia za watu kwamba sasa hivi mnatakiwa mjaze nafasi. Tuna utaratibu wetu na tulijua kwamba huu sasa ndio muda mwafaka wa kujaza nafasi hiyo. Umeeleza namna kiongozi anavyoweza kutoka katika nafasi yake, kujiuzulu, kupumzika, kuondoshwa, na wewe umetueleza namna ambavyo kiongozi anaondoka. Lakini nataka niseme Chama cha Mapinduzi kupitia katiba yake, kamati kuu ndio kikao ambacho kinasimamia shughuli zote za Chama cha Mapinduzi za kila siku. Sekretarieti inaripoti kwa kamati kuu. Kwa hiyo kamati kuu ndio imeona kwamba ni muda sasa mwafaka wa kujaza hii nafasi. Kwa hiyo hatuna ile kusema kwamba makamu nafasi yake itajazwa ndani ya siku 3, mwezi mmoja, miezi 6. Kamati kuu ndiyo inayosimamia shughuli zote za uendeshaji wa shughuli za chama za kila siku. Sasa mimi natoka kama msemaji baada ya kamati kuu kuelekeza kwamba ni muda mwafaka sasa tuanze mchakato wa kumpata makamu mwenyekiti.